Haya, kama vile umesikia pale, patanisho imeletwa kwako na Rina Vegetable Oil ambayo sasa ina kifuniko kipya kinachokusaidia kuweza kumimina kwenye chakula kwa urahisi na hivyo kufanya mapishi yako yapendeze na yenye raha. Kwa hivyo tafadhali, mahali popote ulipo, chukua Rina Vegetable Oil yenye kifuniko kipya ujionee pale, hayagandi kwenye chupa na hivyo unaweza kuyatumia tena na tena hadi yaishe kwenye ile chupa. Rina Vegetable Oil yanapatikana katika maduka hapo karibu nawe mahali popote ulipo kote nchini Kenya. Rina, mapishi poa, dishi poa. Na hii Rina ndio mimi wanatumia bwana Mle, by the way.
It's a nice one. Mm.
Tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu anaitwa Emmanuel. Ulikuwa nje kidogo bwana Mle, kwa hivyo hujaweza kusikia mambo ya Emmanuel. Emmanuel amekosana na mama mkwe.
Mm.
Anasema mama mkwe alikuja akachukua msichana wake akamuoza kwa jamaa mwingine.
Mm-hmm. Salala.
Sasa huyu jamaa sijui kama anataka mama mkwe amnyang'anye yule jamaa tena amrudishe ama ya namna gani.
Mm? Mm.
Kwa neema ya Bwana, kwa neema,
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
kwa neema ya Bwana, kwa neema, hivi nilivyo mimi ni kwa neema.
Yes, Emmanuel, habari gani?
Nzuri sana bwana Gidi.
Tumepata ujumbe wako kwamba umekosana na mama mkwe.
Huyo maamuko nimekosana na yeye juu ya bibi yangu na watoto, ilikuwa mwaka 2017. Hiyo Desemba yenye ilisha. Sasa mke alikuwa anaenda huko nyumbani.
Naomba usitembee ndugu, simama mahali pamoja.
Nimesimama.
Simama utulie, kwa sababu ukitembea tutakupata vizuri. Sasa unasema ati mke wako amefanya nini?
Mama, mimi nilikuwa nimekaa na bibi yangu tu vizuri. Sasa huyu msichana vile tulikuwa na yeye huku, nilimuoa nikiwa, tulikuwa sisi wote tulikuwa na miaka 17 17.
Mlioana mkiwa na miaka 17.
Tukiwa na miaka 17. Na yeye alikuja na mtoto mmoja. Sasa tukaelewana hiyo maisha, tukasema hii maisha wacha tuendelee nayo. Sasa kufika hii 2017 mama akaingilia maneno, akaamua kunichukua bibi akapeana kwa mtu mwingine.
Alichukua mke wako akapeana kwa jamaa mwingine. Na huyo mke wako alikubali.
Juu ya mlimdanganya ati anaenda kumfanyia biashara huko juu tulikuwa huko Nairobi, tulikuwa anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Sasa yeye akasema anakuja kufanyia biashara huko.
Kwa hivyo huyu mke wako alitoka kwako akijua kwamba anaenda kufanya biashara.
Anaenda kufanya biashara. Sasa kutoka hapa kumsukuma nyumbani, anamwambia huyu mtu ndio nilikuwa nakuitia kufungulia biashara. Kabla yake huku, ile siku alikuwa anatoka, nikaona message inatoka huko nyumbani, kumbe ilikuwa ya huyo mtu. Ati nimekutumia credit kwa hiyo simu. Nikauliza bibi yangu, kwani hii credit tena inatumiwa na nani? Akasema pana, huyo ni sijui ni mtu wa pikipiki anatoka kwa mama huyo mwenye anafanyia kazi. Sasa mimi nikamwambia sawa, hii line inaenda kununua ingine, tubadilishe hii line. Hiyo maneno hakukubali. Tukaletana furuku hapo, ndio akapata nafasi ya kwenda, na mimi nikakuwa nimeelezewa tayari amepata mtu huko.
Ukaeleza kwamba amepata mtu anaishi naye. We? Kwa hivyo sasa ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka tupigie mama mkwe?
Mjuma mkwe ndiye ako na shida sana, sijui kama na matusi nitaweza juu matusi sasa ni kama naogopa na kuogopa
Oh, ana matusi.
matusi ako nayo sana tena na kutishia watoto wake. Huyo msichana alikuwa anataka kurudi hiyo 2019, akamwambia ukirudi huko tena wewe si mtoto wangu na nimekukataa kabisa, na ukienda huko gari kukongea kurejea ama kuangushia huko. Sasa msichana akaamua sasa, mama amenitishia, acha nikae tu huko.
Lakini ndugu yangu, ikiwa mke wako tayari ameshatoka kwako, na unaniambia kwamba amepata mtu mwingine ambaye anaishi naye, kwa nini bado unataka kung'ang'ana? Unataka kurudiana na mke wako ama unataka kupatana na mama mkwe ili muweze kuwa na uwiano pale?
Gidi, huyo mama hata mimi namheshimu bado, si niko na watoto na msichana wake.
Sasa hata nikimpigia simu tukielewana, mi naweza muona na tuongee, tukue tukiongea maneno ya watoto juu hata nikiongea na msichana sasa tamkataza nikose kujua maneno ya watoto,
Okay. Kwa hivyo si kwamba unataka kurudiana na huyu msichana wake. Unataka tu kuwe na amani na uweze kuongea na mtoto wako.
si ndio?
Hiyo tu ndio ulikuwa unataka, si kwamba unataka kurudiana na msichana wake.
Hapana, huyo ameshaenda ako kwa bwana mwingine, sasa hawezi toka huko.
Oh, huyu ashaenda. Okay, haya. Hiyo ni sawa. Kwa hivyo wacha tumpigie mama mkwe tusikie anasemaje na tuone mambo. Umesema anaitwa nani mama mkwe? Beatrice, eh?
Beatrice.
Beatrice Miloya.
Haya. Shikilia hapo kidogo, usikate simu dakika kama mbili tu, sawa?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu. Wacha tu mtafute mama Beatrice. Haya, namtafuta
Please enter your complete PIN number.
mama Beatrice. Tusikie yeye asemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu.
God knows you. Better in one day in your courts than a
To copy this tune, dial.
Halo?
Halo, unaongea na mama Beatrice?
Mama.
Beatrice.
Eh.
Habari gani Beatrice?
Eh?
Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa.
Kuna kijana?
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekukosea na angependa kukuomba msamaha.
Eh. Huyo kijana amenikosea mama nani?
Gidi.
Wacha nikuambie. Unasikia?
Nasikia.
Mimi nilizaa watoto wawili wasichana, si ndio?
Uh-huh.
Alafu huyo mwingine alidrop kutoka shuleni na akawa na mimba, akakimbilia kwa dada yake.
Mm. Mhm.
Kukimbilia kwa dada yake, huyo kijana akamchukua kuwa bibi yake, na huyo akawacha mwenye alikuwa bibi yake mwenye alizaa naye watoto wawili, huyo msichana wangu first born.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mimi sioni kama msamaha ikitakuweko, maybe aombe msamaha baba yake, lakini mimi kwa upande wetu wa ukoo, hiyo tunaita kwamba hiyo ni nini, hiyo anahitaji kwa Kiswahili, lakini tunasemanga hiyo ni mila mbaya kabisa.
Mm. Mm.
Alitenda kitendo mbaya, na nitaka waachilie huyo mtoto Jeni arudi nyumbani kwa baba yake, kwa sababu hata akikaa naye maisha ya huyo mtoto haitakuwa mazuri, haitakuwa mazuri vile.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Imagine huyo mtoto ni mdhaifu, aligonjeka kwa miaka 5, unasikia?
Mhm. Mhm. Mm.
Aliponea kwa oxygen kule Eldoret Referral.
Mm.
Na ningependa tu msamaha yenye ningependa kumwachilia awachilie huyo mtoto, nitamsamea, lakini kama hajawachilia huyo mtoto Jeni, kulingana majuto yenye ilipitia kwa huyo mtoto, ningemuomba tu awachilie mtoto Jeni, na akimwachilia mimi nitamsamea, lakini kabla hajamwachilia hakuna msamaha kwake na hakuna maisha yenye wataishi mazuri, kwa sababu mimi ni mzazi wake, nilimzaa kwa machungu yenye nilipitia kwa huyo mtoto ni mengi, siwezi nena saizi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Oh, okay. Mama, wacha nikuulize kidogo eh. Kwa hivyo bado yuko na huyo msichana wako?
Na nauliza
Eh. Uh-huh.
huyo kijana ako wapi?
Yuko hapa kwa line. We Emmanuel.
Baba Gidi.
Ongea na mama mkwe.
Hello mama. Hello.
Nakuuliza, ulikuwa unaomba msamaha kwa njia gani?
Keni mama, mi nakwambianga, mi nakuombanga msamaha kila siku, lakini utaki. Mi naombanga msamaha kila siku, lakini utaki nikubali.
Lakini sasa matendo yenye ulitenda kijana yangu sio mazuri kweli, kusema ukweli.
Lakini mama, hata wewe unajua tu kenye ilinitendea. Eleni ukachukua Eleni ukapeana mahali kwingine. Sasa mi kuongea unasema mi naongea vibaya.
Ele ni mimi siwezi, Ele ni msichana mkubwa na alikuwa ameoleka, alikuwa bibi yako, na mimi siwezi kuchukua msichana nifunge kwa kamba. Hata wakati alijichukua akaweka kwa mtu mwingine, mimi hata sikukuwa nyumbani. Unasikia? Na mimi sikupenda kwamba ikae maisha yenye umefanya hivyo, umeguanisha uzao wangu vile ulitaka.
Na ule mto
Na hata kama umefanya hivyo, ukitaka msamaha ikuweko, wachilia Jeni, na utabarikiwa kwa uzao yako, utabarikiwa maishani mwako.
Lakini kama ungali unakaa na Jeni, mimi kama mzazi nikilia, hii machozi yenye nalia haitaenda bure, wewe maisha yako itaendelea, wewe utakuwa vizuri kweli, kusema ukweli mbele ya Mungu.
Okay, kuna
Mimi ni wa Mungu na mambo yangu yote nawachia Mungu, nitakuachia Mungu iwapo utakatalia huyo msichana.
nani mama Beatrice. Mama Beatrice, hebu ngoja niongee kidogo. Haya, kwanza kabisa nani anaitwa nani huyu?
Emmanuel.
Emmanuel.
Bwana Gidi.
Umeka radio juu hapo nyuma, kuna kelele
Hapana, hapana, sina redio hapa.
na umeweka speakerphone kwa simu yako.
Hapana.
Na kwa nini tunasikia echo na tukuwa tunasikia hapo awali?
Labda hiyo simu ya mama ndio nafanya hivyo.
Hapana, sidhani kama ni simu ya mama.
Lakini yangu iko sawa.
Sasa Beatrice, Mama Beatrice,
Mimi nakusikia.
nauliza huyu Jane ni nani?
Jeni ni mtoto wangu second born. Na alikuwa mwanafunzi, alipomchukua akamficha, walinituma kwa shule nitafute mtoto.
Okay, ngoja kidogo Beatrice.
Hata niko na makaratasi, niko na karatasi kutoka kwa shule, niko na karatasi kutoka kwa polisi.
Aya. Kwa hivyo unasema
Na iwapo ataendelea kuendelea na hiyo maisha, sioni mahali penye anaenda, kwa sababu hiyo ripoti yote naenda kurenew hiyo karatasi na hiyo maripoti yote iko kwa polisi.
okay. Aya, na kuelewa hapo. Bwana nani?
Ni mwanafunzi alidrop kutoka kwa shule class 8, ingawa alikuwa na mimba
Emmanuel.
Bwana Gidi.
Huyu Jane yuko wapi?
na akatorokea kwake. Kuna wenye wanachukua mimba kwa shule na wanarudi shuleni, lakini vile alitorokea kwake na akachukua kuwa ni bibi yake.
Huyu Jane yuko wapi?
Na dada yake Helen, huyo bibi yake first wife, huyo ni dada mtoto wangu, na akaona kwamba amechukua dada yake na hakukubali kukaa wawili kwa mwanamume, na watoto wamezaliwa kwa tumbo moja, hawakukubaliana, na akakataa, akasema kama ni umeamua kuchukua dada yangu, kaa na yeye na mimi nitoke.
Okay, Beatrice naomba
Ilikuwa uamuzi wa msichana wangu mkubwa.
okay, ngoja kidogo.
Na huyu mdogo sasa amekuwa nyumbani mwezi wa tatu, nikamwambia aende nyumbani, pia akaenda nyumbani.
Aya, Beatrice.
Tena huyu akarudi akatuma pesa kule nyumbani, na akaniambia hata huyu kijana mama amenivunja mguu.
Beatrice.
Nikamwambia sasa ulienda kwa mtu mwenye alikuvunja mguu, utarudi huko? Akaniambia sitarudi huko. Sasa ako nyumbani akatoroka tena, ako kwake, najua ako kwake saizi. Na msamaha ningemuomba kama ataachilie huyo mtoto, msamaha isitoshe.
Okay. Beatrice, naomba utukubali pia tuongee kwa sababu umeongea, tungependa kuongea pia eh? Tulia kidogo tu. Okay, Bwana Emmanuel.
Bwana Gidi.
Kwa hivyo ulikuwa na dadake mke wako. Kwa hivyo
Dada yake Helen anaitwa Helen, na yeye amechukua Jeni, na Jeni ni mdogo kwa Helen.
Helen aliachana na Helen, sasa amechukua Jane.
Yes.
Dada yake.
Kwa hivyo Bwana Emmanuel uko na Jane.
Sasa wakati nilifika hapo nikauliza, akaingilia ndani akaniambia ati Helen na Jane ni madada ndio. Lakini ananiambia kwamba anaingilia ndani anasema ati ni madada ndio, ati lakini baba yao ni tofauti, baba tofauti. Na nikamwambia wewe ulijuaje? Mimi ndio nilizaa watoto, najua baba yao ni mmoja na walinyonya matiti moja. Wewe huwezi kufanya tabia kama ile ulifanya ile, kuchukua watoto wa mtu mmoja unawachanganya. Tena alitaka ani huyu akikuja nyumbani anabadilisha na huyu. Na huyo vile aligundua, huyo msichana wangu mkubwa aligundua hiyo kitu inaendelea, na akasema kama huyu mwanamume ameamua, anaitwa Baba Sara, ameamua kuoa Jeni, wacha akae na Jeni.
Ah. Kwa hivyo hapo ndio walikosana, ndio Helen akarudi nyumbani, ndio akapata jamaa mwingine.
Unasikia?
Ah, we Emmanuel.
Sasa unaona kweli kama amenipeleka kwa Radio Jambo, unaona kweli hii maneno inaingia kweli?
Bwana Gidi.
Mhm.
Mtu kijana kuchukua madada wawili kuoa, ni wapi penye wanafanya hivyo? Na yeye ni Mganda na mimi ni Mkenya. Inafanyika Uganda, lakini hapa Kenya sijai, ama Waluya sijaiona kituko kama hiyo. Ni mara yangu ya kwanza kuona kitu kama hiyo.
Aya, Emmanuel.
Bwana Gidi.
Unasemaje hapo? Na huko umetuambia kitu kama hiyo. Huko tuambia kwamba umechukua mtoto, yani dadake mke wako ambaye alienda.
Na amechukua na mtoto, ingawa huyo mtoto sio wake. Huyo mtoto alidrop kutoka kwa shule, kuna kijana alimpea mimba. Na hali huyu alikimbilia kwa dada yake, kukimbilia kwa dada yake na akamchukua kuwa bibi yake.
Do.
Unasikia? Na alikuwa mwanafunzi wa shule.
We.
Class 8 ilikuwa nitakana 2018 aingie kwa shule. Arejesti mtihani kuwa Naingiza ni aingie arejesti mtihani ndio mtoto kupotea. Unasikia?
Haya, nataka Beatrice, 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 ngoja tuongee jamani.
Yeye ndiye alituma fare, mtoto akaenda Nairobi.
Haya, Emmanuel ongea sasa, unasemaje?
Sasa leo nimeona mama ameongea vizuri sana. Mama alikuwa ananiwinda kutoka ya kwamba
Emmanuel, nataka umalize kesi tafadhali. Sitaki uanze story ingine. Maliza kesi, umeamuaje?
haya, mimi sasa kitu yenye nisema ni kuomba tu mama msamaha, akinisamea mimi tutaongea na maneno yote itakuwa sawa.
Okay, na huyo msichana ambaye uko naye utamruhusu arudi kwao?
Ataenda tukiongea na mama juu hata nikimpigia simu mara mingi nampigia simu mama tuongee, juu hata mimi
Haya, kwa hivyo Emmanuel, baada hapa niwaweke muongee.
hakuna shida, mimi nitampigia simu tuongee, bora tuongee.
Haya, kwa hivyo naomba, kwa sababu hata tupatani vizuri, naomba mpigiane simu baada hapa, sawa?
Sawa sawa.
Kuna echo sana ambayo inaleta kelele, lakini tayari tumeelewa hiyo kesi. Kumbe huyu ndugu, huyu bwana Emmanuel alikuwa na yule dadake mkubwa huyu ambaye inasemekana kwa naye, huyu ambaye alienda, ambaye ni Helen.
Emmanuel, dada yake mkubwa ako naye sasa. Yes.
Na huyu msichana mdogo wa shule alikuja kwa Helen ambako alikuwa kwa huyu kwa Emmanuel kumtembelea.
Kumtembelea kwa Emmanuel. Yes.
Sasa huyu Jane kuja pale, kumbe huyu Emmanuel akaanza kuwa shuffle.
Kumtongoza.
Eh? Hata mama ameeleza.
Yes.
Eh? Helen wakati yuko Jane, Jane wakati yuko Helen.
Jane, Helen.
Lakini Helen akakuja akagundua na nikafanya wakosane.
Wakosane.
Akatoka akaenda kwao na ndiye akapata jamaa mwingine akaolewa kule.
Bwana mwingine.
Alisema kama huyo bwana ameamua kukaa na dadangu mdogo, nimemwachia.
Yes.
Sasa huyu Emmanuel Lana analeta kesi hapa, anasema eti mama mkwe alimnyang'anya bibi akaenda.
Can you imagine?
Hakutueleza kuhusu huyu hakutueleza kuhusu huyu mdogo huyu Jane.
Kisa chake Jane.
Huyu Emmanuel huyu
Mkorofi. Hata yeye ni kama amejishtaki.
amejishtaki mwenyewe.
Eh.
Hii ni ukora gani jamani? Na umesikia Mama Beatrice amesema yeye hadi huyu Jane arudi, kwa sababu alikuwa mtoto mdogo standard 8, hadi arudi ndio labda anaweza msamehe.
Yes. Yes. Imagine. Kweli.
Ningependa msikilizaji, mahali popote ulipo, uweze kutoa maoni yako kuhusu hiyo patanisho ama ushauri baadaye, na ikiwa umepitia masaibu kama hayo pia tafadhali upige simu ili tuweze kuzungumza. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Semifinals ya Champions.